Ni toka Mei 17 mwaka wa 2020 ambapo watu hao watatu wamewekwa nguvuni na DGM huko Musosa. Musosa ni kijiji cha udongo wa Kikongo unaofanya mpaka na wilaya ya Kaputa ya Zambia kwenye kilomita 240 kusini mwa tarafa ya Moba. Miongoni mwa watu hao wawili ni wananchi wa Zambia na mmoja Mkongomani. Kwa mujibu wa duru ya serikali, watu hao wawili wa Zambia ni vijakazi wa polisi wa Zambia husika na upekuzi wa mauaji walioingia pamoja na mwanabodaboda wao huyo Mkongomani ndani mwa nchi ya Kongo. Wakihojiwa, mmoja wao wa watu wao wawili wa Zambia amejieleza kwenye vyombo vya habari.
Batukakile.
Tumefungwa kwa sababu ya mwanabodaboda aliyetupitisha njia ambayo ametaka na ambayo serikali hajui. Tumepitia Tundwe hadi Sebente tukitokea Puta. Huko hakuna serikali. Tumetoka Puta na kufika Selembe kuja kufikisha kibarua cha kumfunga mtu mmoja, kibarua kilichotoka kwenye polisi ya Kaputa, ila sisi siyo polisi, hapana. Basi kama tumekosa, tunaiomba serikali ya Kongo itusamehe kwa sababu hatukujua.
Kwena.
Upande wa mkuu administrator wa tarafa ya Moba, Mumbere Kagen Dudie amesema.
Tutaweza tukawatuma waweze wakaenda Kalemie.
Mtajua ya kwamba wiki iliyopita majeshi wa FARDC wamemshika mwanajeshi mmoja wa Zambia aliyekuwa na sare ya kiraia huko Pweto kuelekea Moba. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.